Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu wanajua tukifanya kazi, tumefanya kazi za wananchi na tuna ajenda na tuna hoja ambazo tukiwapelekea wananchi watawakataa. Yaani hizi kazi hizi nilizofanya mimi mbunge wa Ubungo hazijawahi kufanywa na Kienja miaka yake yote 10. Hazijawahi kufanywa na Idi Azani amekaa hapa miaka 10, hazijawahi kufanywa. Hazijawahi kufanywa na Zungu amekaa miaka 15 Ilala, hajawahi kufanya. Sijui 15 10 anajua yeye. Lakini nimezifanya ndani ya miaka 3. Nina ajenda ya kuambia wananchi na wananchi wanaelewa, lakini wanakuzuia usiende. Kwa hiyo hicho wanachokifanya wao na wanachokifanya makaburu wa South Africa wakati wa ubaguzi wa rangi hakina tofauti. Ambacho wao hawajafika ni kile kidogo tu cha kupiga risasi watu barabarani. Lakini kwa ubaguzi unaenda hospitali leo, mbunge unataka kutibiwa, unaulizwa na madaktari, unataka kwenda nje, wewe hivi mbunge wa CCM au upinzani? Ukimwambia upinzani anasema sasa hii ngoma ngumu sana, huwezi kwenda. Ndio nchi ilipofika. Sasa ndugu zangu, niliwaita kuja kuwaeleza na kwa nini tunalalamika, tunaonewa sana, tunazuiwa kufanya kazi zetu, na hatutaki kupeleka nchi kwenye machafuko. Hatutaki hatutaki kupeleka malalamiko kwa wanaoitwa wao, wanaowaita wao mabeberu. Kwa hiyo, na jambo lililonisikitisha sana ni tukio la huyu mtoto. Yaani hadi kifo. Unataka kutatua tatizo la wananchi ambao wana shida, wao wanazuia. Sasa sisi kwa hiyo nilisema nilikuja niseme hilo. Na kwamba kwa hiyo mimi hatua ambazo nataka kufanya, ya kwanza, namwandikia barua msajili wa vyama vya siasa nikiambatanisha na hizi barua zote za polisi na video ya jana iliyonizuia nisifike pale. Lakini sitaishia hapo. Napeleka malalamiko rasmi kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Job Ndugai ya maandishi, na nikimtaka spika, kwa kuwa yeye ni muhimili kamili wa dola, awasiliane na rais, mwenyekiti wa chama chake na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama madai haya hayatasikilizwa na kwamba tutaendelea uvunjifu huu, haya mambo yataendelea kuwepo, nitakishawishi chama changu kiandike malalamiko rasmi jumuiya ya kimataifa. Lazima tufike mahali nchi ni yetu wote, hakuna mwenye hati miliki, kwa sababu sasa tumechoka visingizio kila siku. Lakini sisi tunataka kuambia watu wa CCM kwamba Ubungo tumejipanga. Lije mvua ilije jua, afe beki afe kipa, Ubungo tumejipanga. Na kuthibitisha Ubungo tumejipanga, leo tunakabidhi mihuri ile pale kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka kuhakikisha tunapata wagombea katika nafasi zote, wanadhaminiwa na wanakuwa washindani. Na mimi mbunge wao kwenye hizo siku 7 nitawaambia wananchi tulichowafanyia wananchi wa Ubungo hichi.
Na hii ni sehemu ya kazi kubwa ambayo halmashauri ya Ubungo tunayoongoza sisi tumefanya Ubungo na Kibamba. Kwa hiyo waache kuogopa, waje uwanjani, wasitumie polisi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano aliwaambia CCM, msitumie polisi, hoja hujibiwa kwa hoja. Wenzenu wakisema mjajenga madarasa, ninyi waonyesheni madarasa kama mmejenga kweli. Wakisema mjafanya hichi, nyinyi waambieni tumefanya, muonyeshe. Msitumie polisi. Sasa wakitumia polisi ni dhahiri wanathibitisha kwamba hawajafanya. Miaka 40 ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa taifa hili, ambalo taifa lilitakiwa liwe na barabara za juu, sasa hivi ina madaraja, halafu tunaita flyover. Kwa hiyo wafanye kazi. Wakifanya kazi tukutane kwa wananchi, wananchi waamue. Mimi wananchi wasiponichagua kihalali sitalalamika, lakini kwa mtindo huu hawaniwezi. Na nilikuwa nafikiri nitawajibu siku nyingine.
Kesho ya wengine, leo yetu.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la kusikitisha sana. Na mimi nataka niwaambie makamanda wa Ubungo, viongozi wa Ubungo, Ubungo tuko imara sana. Tuna viongozi wazuri, waadilifu, waaminifu. Na kwa CCM hii mpaka leo nyewe mmeshasikia Ubungo nani anagombea ubunge? CCM hawana mgombea. Yaani hawana, labda nisigombee mimi ndo atatafuta mgombea. Kwa sababu sisi, mimi binafsi sina harufu yoyote na mahala popote pa kunishikia. Na ndio maana nina uthubutu wa kuja hapa kuwasema. Ningekuwa na maslahi nao, tuna urafiki fulani, huwezi kuthubutu kuwasema, maana nao kesho watakusema. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi naomba sana kwamba haya tunayofanyiwa yanapitiliza yaliyofanywa na makaburu wa Afrika Kusini dhidi ya raia wazalendo wazawa weusi. Mwalimu Nyerere alilijenga taifa hili likiwa na utu, umoja, mshikamano. Hii misingi ya utu, umoja, mshikamano, kupinga ubaguzi, kubaguana kwa dini na jinsia, rangi na vyama vya siasa, itikadi zetu, Mwalimu alizifuta. Tunazirudisha kwa nguvu kabisa, na tumefikia hatua mpaka kuombeana mabaya. Sio jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana, pelekeni kilio chetu hicho kwamba tumechoka. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Kwamba sasa nitagombea au sitagombea, muda bado. Tufanye kazi kwanza za wananchi, tujenge chama chetu kikubalike na wananchi, tufanye yale mema ambayo wananchi wametutuma. Waheshimiwa viongozi, tukafanye kazi, halafu ukifika muda wa kugombea tutaangalia, je, nigombee au nisigombee? Ukiweka ajenda sasa hivi ya kugombea, hatari yake unaenda kuanzisha makundi ndani ya chama ambayo ni hatari sana, kwa sababu utataka kujenga watu wako na wafuasi wako, na ndio hiyo dhambi ambayo CCM wameifanya kwa muda mrefu. Mimi niliomba ubunge kwa miaka 5. Ikisha miaka 5 nitajipima. Nikigombea, nikiona nagombea na naweza nikashinda, nitagombea.
Nikiona kuna mtu mwingine mzuri zaidi nimwachie, nitamwachia. Sio lazima nigombee. Lakini kwa sasa nafikiri tusizungumzie mambo ya kugombea. Tuzungumzie jinsi ya kuwatumikia wananchi. Tumalizane na wananchi kwanza, alafu wananchi wataamua wao wenyewe. Nyinyi hamjawahi kusikia watu wanachukuliwa mpaka fomu? Na watu wanapita bila kupingwa kwenye vyama vyao kwa sababu wanakubalika. Kwa hiyo hebu tuache kwanza. Bwana Mguta, tuache kwanza. Na wewe uko pale ofisini. Ukichukua leo tarehe 20, maana yake bunge linaanza tarehe 4 au 3 mwezi ujao. Halafu unahesabu wiki mbili, tutarudi hapa kwenye tarehe 14, 15, 16, 17. Sijaangalia vizuri. Uchaguzi wa serikali za mitaa kampeni zinaanza lini? Kwa maana yake sio kwamba kipindi cha mwezi mmoja sitaki mikutano, mimi nataka. Yaani mimi akiniruhusu hata kesho nita drive kutoka Dodoma kuja hapa nje kufanya mkutano. Kwa hiyo bado nataka kuomba tena mkutano Jumapili ijayo. Lakini nataka ili niombe haya malalamiko yangu kwanza yawe yameshafika kwenye ngazi hizo. Na kwa sababu msajili amehamishia ofisi zake Dodoma na spika yuko Dodoma, nataka nifike Dodoma kwanza. Niwasilishe malalamiko yangu na ushahidi nilionao. Halafu nirudi nije kuomba tena mkutano hadhara. Inawezekana baada ya malalamiko kufika, huyo OCD akiandikiwa barua, nikamwandikia barua tena mkutano, labda wataweza kuongea naye. Kwa hiyo sio kwamba nimekata tamaa, hapana. Lakini nimeangalia huo muda, ndio nikasema kama wataendelea kunizuia hapa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wananizuiaje? Nitapiga mitaa yote mimi 46 ya ubunge. Nitafunga vipaza sauti kwenye gari langu, nitapita kuweka na tumefanya hili, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki. Kwa hiyo tunafanya kampeni kweli kweli. Ndio maana nikasema wanajisumbua, wanapoteza muda. Na uzuri ni kwamba kila ukinizuia, kwa mfano jana kule Makoka na Makuburi, wameongeza chuki kwa wananchi dhidi ya CCM. Kwa sababu wananchi wamekaa pale mpaka saa 2 usiku wanasubiri mbunge. Polisi wako pale wanaambia mbunge kazuiwa kuja. Sasa mimi nakosa nini? Lakini sasa hivi mimi naelekea huko. Tumepata mbwa kwa ajili ya kutafuta mwili wa au kumtafuta yule bwana mdogo. Tumeomba polisi, polisi wametupa mbwa. Tunatafuta mbwa kwa ajili ya kwenda kutafuta mwili. Na sasa hivi nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu wa mtaa, wanaelekea Makabe kwenda mbwa yule aende akanuse zile nguo za yule mtoto ambaye amepotea. Alafu mbwa watarudi mtoni. Na mimi naenda huko nikakutana na wananchi wangu. Kwa hiyo nikimaliza tu shughuli naelekea huko. Wao waendelee, sisi tunafanya kazi za watu. Lakini wanaongeza chuki. Nawashukuru sana. Huu ni mkutano wa waandishi wa habari makamati.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.